Tuko January. New year. I have an idea. Hii mwaka ukitaka kutembea freely kwa mat, uliza kondakta, kwani kwa hii gari mtu analipa mara ngapi? Utatembea freely for one year. Nimefanya research nikaona majina ya wazungu wengi wao, bedhe wazungu ni kama mawazimu, ni kama walichukua majina yao kutoka kwa Wakikuyu. Kwa mfano George Bush, huyo si ni George Waithaka? Johnson, huyo si ni John Kahiga? Ann Cook, Ann Murugi, Mark Bull, Mark Ndegwa, Richard White, Richard Jero, Susan Walker, Susan Nyagothie. English madness. Letter W is the most dangerous letter in alphabet. It's the most dangerous letter in the world. For example, war, witchcraft, withdraw. All evil comes from letter W. Okay. How would you explain any color to a blind person? Most likely, yellow color.
Labda wewe ni mwenda wazimu.
Na? Kiswahili ni stori zingine za jaba. Ililetwa na Waarabu. Kiswahili nayo ni use zingine. Sijui tusiongee English, tuachane na English na tuachane na Kiswahili. But our mother tongue, for instance, Kiswahili. Okay. Mulisema tuandike kulia kwikwikwi. Tangu nizaliwe sijaiona mtu analia kwi, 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 kwi. Napatanga mtu analia eh, ama ii, kwi, kwi, kwi. Mlikuwa mnaleta ya nini? Kwi, kwi, kwi si ni confusion? Mna confuse vichwa zetu.
Allah. Allah. Allah.
When expiry date of something is written on the paper, when expiry date of something is written on the paper, what really expires? Is it the paper or the product?
Nikuokotee mawe? Taandike hapa hapa.
Hakuna.
English is another form of madness. English is another form of madness. We were taught that there are some letters that are silent. To be honest, if letter is silent, for instance, a word knife, why should we put K in the word knife and the letter K is silent? Si tuseme tu knife na maisha iendelee.
Allah. Allah. Allah.
But then do you know that life is a long story of how you will die?
Allah. Allah.
Because everyone must die at the end of the day. When you are chased by a killer, do you know that both of you are running for your life?
Labda wewe ni mwenda wazimu.
Na?
Mwenda wazimu wewe.
A person who is born deaf, a person who is born deaf, which language does he think in? Ukizaliwa bubu, unafikirianga na lugha gani na haujawahi ongea?
Allah. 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 Okay, enough said. Let's take a
Labda wewe ni mwenda wazimu.
The person who invented calendar told us that a year is made of 365 days. That a year is made of 12 months.
A year is made of 12 months. A month is made of 30 days. A month is made of 30 days. A week is made of 7 days. A week is made of 7 days. A day is made of 24 hours. An hour is made of 60 minutes. An hour is made of 60 minutes. A minute is made of 60 seconds. A minute is made of 60 seconds. And 60 seconds is made of 60 microseconds. Okay. Nataka niulize, tumefika kwa microseconds. Nini ilitengeneza microsecond? Mtu mwenye uliinvent saa. Na kama ni ukweli kuna kuanga na microsecond na kuna kuanga na saa, hizo vitu ulitoa wapi? Hizo vitu ulitoa wapi? Hii hesabu yenye huwa tunapiga ya second, minute nini inatokanga wapi? Saa ya kwanza yenye ulitengeneza uliangalia wapi? Ukaleta huu ujuzi wenye uko nao uliangalia where? Uliangalia where?
I wonder. Yeah?
A person who is born deaf. A person who is born deaf. Which language does he think in? Ukizaliwa bubu unafikirianga na lugha gani na haujawahi ongea?
Allah. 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 Okay, enough said. Let's take a